Tuzungumze sasa na watu ambao watakwenda kuonyesha mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Bila shaka ni moja ya watu ambao wanatamani kuandika historia kwenye mchezo huo. Kwenda tu kusimama kwenye kamera na kuchukua matukio ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, bila shaka ni kitu kikubwa kwao, na wanaamini dunia inatazama hichi ambacho kinakwenda kutokea. Tuzungumze na moja ya watu ambao watahusika. Brother, kwema?
Alhamdulillah, nashukuru tuko vizuri.
Mzima?
Mzima kabisa.
Wiki nzima hii mara baada ya kusikia kwamba utakuwepo sehemu ya production, utashika kamera kwa ajili ya tukio la fainali, ulijisikiaje? Kwanza tuanzie
Kwa kuanzia hapo kwanza labda niseme kwangu mimi na kwetu sisi kama Azam ni historia. Unajua fainali hii, fainali afu ya CAF Confederation. Umeona eh? Fainali afu yani kwangu mimi historia kwa sababu nakaa kwenye kamera pale. Umeona eh? Yani na mimi nakuwa na kumbukumbu yangu, yani vizazi vijavyo huko, watoto wangu, wajukuu zangu watapata historia kwamba bwana mzazi wenu alikaa pale kwenye kamera siku ile wakati wa fainali Yanga inacheza na USM Alger, Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na beji yangu, beji tunakuwa na beji zile, nitaitunza ile ili ije kuwa historia baadaye, nitawaonyesha na mimi wajukuu zangu, watoto zangu kwamba jamani, mnaona mimi nilikuwa hivi na hii nilifanya.
peji zile tunatunza,
Ya, ndio hivyo.
Pengine maandalizi yako binafsi yakoje?
Maandalizi tumeshajiandaa vizuri, tumesha set mpaka saa hizi. Unajua watazamaji wao huwa hawajui. Wanajua labda mechi ikichezwa leo, yani leo leo sisi tunaenda tu pale rifaa tunafunga. No, kuna maandalizi makubwa tunafanya. Kwa mfano kuna setting tunazifanya ambazo zinatakiwa zifanyike ili kamera, yani mtazamaji kule akiona aone katika ubora kabisa. Kwa hiyo huwa tunakuja siku mbili kabla. Siku ya kwanza tuna set vitu vyetu mapema, waya nini, tunatandaza nini kila kitu. Then siku ya pili tunakuja tuna test kamera, inawaka, inazima, inafanya hivi, rangi ziko sawa za kamera zinafanana, vitu kama hivyo. Lakini kwa watazamaji wao hawajui, wao wanajua yani wakati mwingine mtu anakupigia simu anakuambia uko wapi, anakuambia niko kiwanjani hapa na set, kesho si unajua kuna tukio fulani. Anakuambia mnaenda leo? Kwa nini si kesho si ndo mechi? Unamwambia wewe kwako ukiwasha TV unaona pale, lakini mimi kwangu lazima ni set ili wewe uone. Ya, vitu kama hivyo.
Almost kamera ngapi pengine ume
Kamera kesho 15. 15. Ya, ishai kutokea nyuma. Kulikuwa kuna ile mechi za under 17 finali ilifanyikaga hapa. Sikumbuki kidogo, mwaka kidogo umepita nyuma hapa. Ilifanyika, ya, tukaweka hiyo. Na hata mechi ya Simba na Yanga huwa tunafanya mpaka 15 zinafika. Ya. Kwa hiyo kesho zitakuwa 15 za kawaida hizi 1 2 3 4 mpaka 14, moja itakuwa ile drone, ya, itakuwepo kesho. Ya.
Ya drone kwenye Obi Van pale utakapokuwepo wewe, vipi unatamani upate shot namna gani?
Ya, kesho itakuwepo drone.
Pengine moment ya mashabiki, moment pengine unatamani.
Ni swali zuri sana. Nyuma kidogo watu wakawa wananitafsiri vibaya. Sisi na sisi wa vitu tunapenda yani. Kwa mfano mchezaji, mimi mara nyingi sana kwenye kamera yangu nimepata bahati hiyo. Kwa mfano Mayele akifunga, Saido, wale wakifunga huwa wanakuja kwenye kamera yangu. Na washangaa wachezaji, sijui wanaogopaga nini yani. Sijui wanaogopa nini, lakini ile ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo aje pale afanye. Wanaogopaga tu, lakini wale ambao wanajua, kwa mfano mechi ya mwisho iliyopita ya Yanga waliofanya hapa, nilikuwepo pale nyuma. Akaja goalkeeper Djigui Diarra, yes, akaja pale akawa na dance pale. Yes. Sasa zile moment sisi kwetu zinakuwa yani unafurahia yani mtu, mchezaji kaja kwangu afu nimeipata kile kitu, umeona? Sababu vile vitu sio rahisi kuvipata, sio kila mtu anapata. Yes, yeah. Kwa hiyo mimi kwanza wakati anakuja mimi sikumuona, niligeuka kwa mashabiki. Kwa sababu mashabiki walikuwa wanashangilia goli, lilikuwa goli. Lakini baadaye katika kuangalia, unajua sisi tunaangalia macho yetu anakaa, nikageuka huko, yes, nikamuona ana dance lakini kamera haiko kwake, nikabidi niilete. Kuileta naye alipogundua kama kamera imefika kwake, akaanza kufanya vile vituko alivyokuwa akifanya pale. Kwa hiyo zile moment kama zile huwa tunazipenda sana, ni mchezaji akija akifanya kama vile. Kwa hiyo wachezaji wasiogope, ile ni sehemu ya mchezo. Akija pale akifanya kitu chochote kisiwe tu nje ya maadili, lakini kikiwa ndani ya maadili anaruhusiwa kukifanya.
Asije pale akatukana au akafanya kitu cha ajabu, lakini kama kucelebrate cha kufanya kitu chochote kizuri ambacho watu watakipenda afanye. Kuna moment fulani nakumbuka na yenyewe niliipata, kama utakuwa mnaangalia goalkeeper wa Azam, ilichezwa mechi hapa hapa, nafikiri mechi na Simba ile, goli la mapema kabisa alifunga Dube, akawa na dance fulani si yes you nani huyu ni Al Ahmad yule, yes. Nilipata ile moment alikuwa akicheza sijui anacheza sijui yeye ana dance hivi ile niliipata mimi ile wa Komoro, yes, nikawa wakati ana dance mimi niliipata ile. Sasa ukipata kitu kama kile ambacho yani kuna watu unajua ile goli lilivyofungwa watu wote wakaenda kucelebrate kule kwa Prince kule, na watu wote wakawa wanashangilia wanaangalia kule. Mimi peke yangu ndo nilimuona yule. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia, hata yeye mwenyewe hakujua kama mimi nimempata yule. Kwa hiyo tukipata vitu kama vile huwa vinatufanya tujiongeza zaidi, yes, na kwamba mpira sio tu ufanye ukiwa unachezwa tu, no, hata nje ya wachezaji wanachokifanya ni vizuri kupata zile moment zao zile ya.
Hali ya hewa ni kama tunashangaa, yani kuna mabadiliko kidogo. Ghafla hapa kuna kimvua kinanyesha na umesema tayari maandalizi yameanza. Pengine kuna muda ikitokea hivi ghafla mko uwanjani.
Mechi iliyopita pia Yanga ilitokea kama hivi, ilikuwa jua kali, ghafla tu ikaja mvua, tena ikaja mvua kubwa hivi. Lakini uzuri tuna vifaa ambavyo tunaweza tukahimili hali ya mvua na jua. Kwa hiyo tunavisha tu zile raincoat za kwenye kamera na sisi wenyewe tunavaa zile. Kwa hiyo mpira ukiendelea na sisi tunaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hiyo haitusumbui. Labda tu itatusumbua kwa upande wa huku wanaofanya color correction zile. Inawasumbua kidogo kwa sababu tunakuwa tushai set kwamba hii inapiga kwenye jua. Umeona eh? Sasa ikija mvua kidogo inakuwa lazima settings zibadilike. Kwa hiyo wao wanatubadilisha, wanatuambia bwana okay, tulia hapo, fanya hivi, fanya hivi, sisi tunafanya, wanabadilisha, tunaendelea vizuri, hamna shida hiyo.
Maoni yako sasa, comment yako kuhusiana na mchezo wa kesho. Yanga ameleta fainali, moment kadhaa umekutana nazo kwenye michuano hii ya kimataifa kama hiyo ya Diarra. Mnajisikiaje na maoni kwenye mchezo?
Maoni yangu mimi, Yanga kwanza wanawakilisha taifa ujue hapa sasa. Sawa, kwa hiyo hapa mimi niseme tuna maslahi nao Yanga. Kwa hiyo mimi naombea wafanye vizuri, ikiwezekana wachukue ili kombe, itakuwa vizuri zaidi kwetu na nchi pia. Na Yanga akifanya vizuri, unajua ndio mashindano haya yanazidi kuletwa kwetu hapa Afrika. Na ikizidi kuletwa ni Tanzania, na ikizidi kuletwa hapa kwetu Tanzania, sisi tunapata mechi nyingi za kufanya, na tunapofanya zile mechi nyingi tunajifunza vitu vingine tofauti tofauti. Sio kila siku tuna NBC Premier League, NBC Premier League. Kwa hiyo ikija na haya ya CAF, kwa hiyo tuna vitu vingine tunajifunza kutokana na hivyo. Alafu pili, wakati mwingine na sisi tunajifunza. Mimi huwa naangalia mechi hizi za wenzetu. Kwa mfano Bundesliga naangalia Azam wanaonyesha hiyo. La Liga, nani La Liga ilikuwa kipindi cha nyuma, nani League One huwa naangalia sana hiyo. Huwa naangaliaga mimi mpiga picha. Kwa hiyo mimi nitatizama tofauti mpira na wewe. Wewe utautizama tu mpira, kapiga TikTok afanya hivi, no. Mimi natizama kwanza shots zile, natizama picha. Kwa hiyo wakati vingine kuna vitu vingine vinafanyika hivi, unasema yes, yule jamaa pale alichokifanya kile, okay. Na mimi nitakuja nitakifanya. Umeona eh? Kwa hiyo tunajifunza kama hivyo. Kwa hiyo na haya mashindano yanapokuja kama hivi kwetu, tunajifunza na sisi vitu vingine vya ziada na tunajiongeza pia.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri kesho kwenye historia hiyo.
Asante. Asante sana, nashukuru kwa.
Naitwa Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Alhaji Zuberi Mputa. Tulikuwa tukizungumza na mmoja ya watu ambao watakwenda kukaa sasa pale sehemu ya kamera na kurusha matangazo haya mubashara kabisa ya mtanange wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Amezungumza hapo, ni historia kwake, anajisikia faraja na furaha, anatamani baadhi ya moment katika mchezo huo. Nikutakie wakati mwema. Hii ni Ayoma Media.